Baraza la magavana hii leo limefanya mkutano wa kujadili masuala tata katika ripoti ya BBI. Mkutano huo uliohudhuriwa na kinara wa ODM Raila Odinga bado haujafikia msimamo wowote. Stephen Letoo na taarifa hiyo pamoja na maoni kutoka makundi tofauti kuhusu ripoti hiyo ya BBI.
Mchana kutwa magavana wote ya 47 wamekuwa wakikongamana katika eneo la Westlands jijini Nairobi. Mada kuu ikiwa kujaribu kupiga msasa masuala kadhaa yaliyomo ndani ya ripoti ya BBI ambayo kulingana nao yanagusia ugatuzi. Japo magavana hao wa masuala yote, lile la ugavi wa rasilimali katika kaunti zote ni mojawapo ya masuala ambayo yalijadiliwa kwa kina. Katika ripoti hiyo, kaunti zote zinapaswa kupokea jumla ya asilimia 35 ya fedha.
So on Tuesday, we shall issue an official press statement.
Kwingineko, wabunge kutoka eneo la magharibi mwa nchi wametangaza kuwa eneo hilo litapigia debe ripoti hiyo.
We want to restate unwavering support to the BBI.
Yes.
And you need to get that clear.
We resolved yesterday as ANC to fully support this process because you have been accommodated. And that's where we are moving.
Katika majengo ya bunge, viongozi kutoka kaunti za wafugaji nao walijitokeza kuunga mkono ripoti hiyo. Kulingana nao, ripoti ya BBI imeangazia masuala ya wafugaji kwa kina, haswa katika nyongeza ya mgao wa usimamizi wa idara ya polisi pamoja na masuala yanayohusu idara ya mahakama.
As religious leaders, as church, we see our role as shuttle diplomacy, especially on the top leadership, and also to hold a national constitutional conference and to do civic education across the country.
Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.